Tuko Kigoma kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa mwaka wa bodi za maji, Annual General Meeting. Umekuwa ni utaratibu wa kawaida, na umuhimu wa mkutano huu ni kwamba kwanza ni kuja kujitathmini baada ya mwaka mmoja uliopita mpaka sasa tuko wapi katika swala zima la usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Maji Prof. Makame Mbarawa, na ametoa maagizo, ametupa maagizo kwamba tunatakiwa tufanye usimamizi wa rasilimali za maji. Hilo ni la kwanza. Lakini katika hilo pia ametuagiza kwamba tupande miti kwenye vyanzo vya maji ili kuweza kuvilinda vyanzo. Na sisi tumejipanga kama bodi au kama bonde kwamba kwanza tunachokifanya, kitu cha kwanza ni kupandisha uelewa wa watu wetu, wa wadau wetu wa watumia maji ambao wako wanaoishi kwenye vyanzo au karibu na vyanzo vya maji, umuhimu wa utunzaji wa vyanzo na faida yake ni nini, watusaidie kutunza. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kuunda jumuiya za watumia maji. Jumuiya za watumia maji ndio watu ambao wako kule kwenye grassroots, ndio wapo kwenye vyanzo kabisa. Kwa hiyo tumeunda jumuiya na tutaendelea kuunda kwa sababu uhitaji wa utunzaji wa vyanzo ni mkubwa sana, pengine kuliko hata idadi ya jumuiya tulizo nazo za watumia maji. Lakini hili la miti hili ni la utekelezaji tu, tumekuwa tukifanya, lakini sasa limewekewa msisitizo zaidi. Kwa hiyo tumejipanga kwamba tutakuwa na vyama vya watumia maji hivyo hivyo tutavitumia, tutawapa miti ambayo ni rafiki kwa maji ukipanda kwenye vyanzo vya maji ili tuweze kupanda kwa pamoja. Lakini jambo jingine, ili kuweza kufikia malengo haya yote ambayo tumeongea, ni lazima tuwe na rasilimali fedha. Na sisi kama bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu tumejipanga kuongeza makusanyo, collection ya ada za matumizi ya maji ili zitusaidie sasa kwenda kufanya hizo shughuli za uhifadhi wa vyanzo vyenyewe. Lakini nikija kuangalia kwenye habari ya tuko wapi, tumekuja, nimesema moja hapo lengo hapa ni kujipima. Sasa hivi kuna malengo kadhaa tulikuwa tumejiwekea, tumefika pazuri. Siwezi kuyataja yote, lakini kwa asilimia kama 70 mpaka 80 tuko pazuri sana. Kwa mfano tulisema kwamba tuwe na mpango wa pamoja wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Huo mpango uko tayari na tunategemea consultant wetu, mshauri mwelekezi, alete ripoti ya mwisho